Karibu tena, tunaendelea na DADAZ ya hapa EastAfricaTV. Shukrani kwa wote ambao mnatuangalia sasa hivi na wote ambao mnachukua muda wenu mnatuma comments zenu nyingi. Leo ni Entertainment Friday, so tunaongea mambo mbalimbali kuhusiana na burudani. Lakini kabla hatujaenda huko, tuko na Soft Plus kila siku ya Jumatatu na Ijumaa. Hawa ni wadhamini wakubwa kabisa wa DADAZ, na Soft Plus ni pedi ambazo tunatumia sisi tukiwa kwenye hedhi. Kwa hiyo hii ni pedi very special, ni rafiki yako unatembea naye muda wote kwa sababu anakulinda. Lakini nisema kwamba kwa wale ambao mnataka kuuza kwa jumla, kwa wale ambao mnataka kuwa mawakala, mnaweza kupiga simu 0625 500 700 au 0743 200 500. Okay, niwaambia tukirudi kutoka break tutakuwa na exclusive interview na Petit Man. Yuko hapa.
Hatari.
Petit, mambo vipi?
Poa poa, inakuwaje?
Shughuli kwa wewe kufika hapa
Yeah, sio sana.
Kweli wakuaje?
miezi miwili.
Ah, kwa sababu unajua mwishoni mwa mwaka ile ulinicheki na nikaa na matuatua ya holiday kidogo, kwa hiyo sikuweza.
Kuattend. Lakini leo umefika, karibu sana.
Karibu lakini.
Final.
Happy New Year.
Same to you guys.
Kwa kweli happy new year, yes.
Na nyinyi pia jamani.
Asante, nashukuru. Tulikuwa kabla hatujaenda mapumziko tulikuwa tunaongelea kuhusu vitu ambavyo leo ni Ijumaa, tunaongeaga mambo ya burudani, na wewe ni mdau mkubwa sana wa burudani, na yani biashara zako zote nyingi nyingi ziko kwenye burudani. Tulikuwa tunaongelea sasa hivi matukio ambayo yanaendelea ya wasanii wakubwa ambao wanaongelea mambo yao ya ndani ya ndoa zao. Wewe ukiwa mtu ambaye umeshawahi kuwa kwenye ndoa, you think kwamba hii ni wise kwamba watu wamegombana alafu Stamina anaongelea kuhusiana na mke wake sana, mambo ya ndani, H Baba Flora Mvungi mambo yao ya ndani, Mabeste na Lisa mambo yao ya ndani, na hao watu ambao wako kwenye ndoa, sio tu mahusiano ya kawaida ya ndoa.
Yaani ndoa kabisa takatifu.
Mimi kwa upande wangu mimi sioni kama ni kitu kizuri. Kwa sababu kwenye ndoa wahusika wa ndoa ni wawili, baina ya mwanamke na mwanaume. Na matatizo ni siku zote yapo tu. Umeona? Sema matatizo ya siku hizi yamekuwa ni mepesi sana. Tofauti na zamani, wazazi wetu walikuwa wanadumu mpaka kufa. Unakuta, lakini sio kwamba walikuwa wagombani. Ugomvi upo, mistakes zipo, mambo ya kibinadamu pia yapo. Umeona? Kwa hiyo mimi sioni kama ni sawa wao ni kuweka vitu vyao vya ndoa ni hadharani, kwa sababu mimi nilishanifanyaga ni vitu hivyo, vilishanikuta na sitaki ni kuvirudia na sikutaka ni kuvirudia. Na ndio maana hata raundi hii vitu vyangu viliishia tu juu juu. Sikutaka vifike sehemu yoyote wala viende kwenye mitandao wala wapi. Sio jambo zuri.
Okay. Lakini kuna kipindi mtu inakufika hapa, kwa sababu sana watu maarufu ni binadamu mwisho wa siku, na wao wanachefukwa, na wao inafika muda enough is enough, mtu kwa kuvuruga, especially ukiona mwenzako ameanza kuongea. Sawa. So kuwashauri tu wenzako, ikifika kwamba umechefukwa sana sana, yani especially kama mwenzako ameanza kuongea alafu na wewe unahisi inabidi nimjibu kwa sababu labda unaona alichoongea huko kwenye media sio cha ukweli, inabidi nimjibu. Unafanya nini hapo Petit?
Mara nyingi ujue wanawake yani kuongea ni kaida yao. Wanawake kuongea ni kaida yao. Kwa hiyo kama ni mwanaume unatakiwa ni uchukue nafasi kuwa na roho ya kiume. Umeona? Kujikaza tu kumwacha yeye aongee amalize yote. Ujue mtu anapokuwa anaongea ni ujue labda huwezi nijua ni kitu kimemuumiza vipi, au labda tatizo lao yani limekuwaje ni kuwaje yani mpaka mtu kuongea vitu hivyo vya ndani. Lakini mimi kiupande wangu mimi mara nyingi namwachaga tu mwanamke aongee mpaka amalize maneno yote.
Sio akimaliza wanamnasa na vibao papa.
Atafika mwisho ataisha. Ataongea, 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 akifika mwisho yameshaisha sasa maneno. Akiona wewe hujajibu, hujasema chochote.
Atanyamaza tu, yataisha kimya kimya. Atakuwa hana namna nyingine.
Ndio hivyo tunamwacha tu aongee, mwanamke aongee, afanye nini, atambe, afanye nini. Wao wanakaa kimya tu. Yeah.
Lakini unahisi kwa nini inakuwa chanzo ni nini hasa mahusiano mengi sana? Yaani ni kama vile yameanza Insta, yanaisha Insta. Yaani too much unprivacy. Yaani vitu vyote tuanzia day one nini, mambo yanakuwa ni mengi.
Na Petit ni mmojawapo ambaye Insta inachafuka akiwa in love. Petit
Na juzi juzi tu hapa niliona mahusiano mapya, mara akakata akarudi.
Insta inachafuka akiwa in love.
Na ndio maana nasemaje, mtu mwingine labda haijawahi kumtokea ni hiyo hali.
Ndio mara ya kwanza anagombana na mtu wake, yani kama ni mtu wake alikuwa anaishi naye, yani ni mkewe.
Mm.
Kugombana labda hiyo ni mara ya kwanza ndo anagombana. Umeona? Lakini na uhakika ukigombana mara ya kwanza, mara ya pili huwezi tena kugombana.
Huwezi kugombana. Watu wanagombana kila siku.
Watu wanagombana kila siku, utasikia
Watu wana
Kivipi kwanza, kwa nini?
huyo kagombana na huyu wake.
labda kuyaonyesha huko
Nyinyi
Kila siku
juu.
sasa nyinyi yani mmenielewa vibaya.
mahusiano mapya.
Eh.
Kugombana sio kwamba ni kusema ni kwamba wanagombana tu ugomvi wa kawaida wa ndani. Kuna ni ugomvi wa kawaida wa ndani unaweza ukaisha, afu kuna ugomvi mwingine ambao umeenda hadi public kwa watu wengine wote wanajua. Kama nyinyi hapo mnavyojua ni issue ya Stamina, issue ya Mabeste, umeona issue ya mwingine nani?
Mm. Mm. Flora Mvungi na H Baba.
H Baba na Flora Mvungi.
H Baba na Flora Mvungi, umeona? Kama nyinyi mnavyoelewa hivyo. Umeona? Lakini labda usikute tangia nyinyi mmewajua hao watu hawajawahi kugombana mpaka ni ugomvi yani ukafikia huko. Kwa hiyo kufikia huko ni mara ya kwanza.
Lakini kwa kama H Baba
Madhara yao watayaona
Mhm.
baada.
baada wakishaona sasa huwezi kurudia tena.
Mm. Mm.
Petit una fan page? Petit Man memes Petit Man 10 sijui.
Zipo zipo zipo, lakini ya zipo.
Fan page zina faida gani kwa nyie wasanii?
Mimi sioni yani faida yake kwa sababu ya mimi
Ana wake Mungu atakublock wote.
kwa sababu mimi naweza mimi fan page nyingi labda ni za wasanii wangu, lakini najua kabisa hawa ni watu ambao wanasupport kazi za wasanii wangu.
Mm.
Kwa hiyo zile zinawezekana labda zimefunguliwa kutoka na wao wanaona huyu si msanii wa Petit, kwa hiyo huyu anafanya kazi na Petit na mimi ni Petit namkubali, acha mimi nimsupport huyu. Hizo sikatai, lakini zile kuna wengine wanakuwa ni watu wa kuchochea tu maugomvi manini.
Umbea.
Kama mimi ni mtu ambaye naongozaga ni kujibu ni comment za watu sana sometime.
Mm.
Umeona? Kwa sababu mtu ana comment hakujui, ndio kwanza amekufollow labda ana siku 4.
Mm.
Umeona? Mimi sijawahi kumwangalia, sijawahi hata kumfikiria.
Hata hujawahi kumwaza.
Yaani sijawahi hata kumwaza, sijapita kwenye peji yake hata bahati mbaya, lakini yeye kwenye peji yangu atapita, hey, hey.
Kama mmezaliwa tumbo moja.
Mimi kwa lile mimi siwezi kukuacha. Ukinikuta mimi na mood yangu sikuachi.
Mm.
Majibu kama yote.
Lazima nikupe kubwa.
Unamjibu afu unamblock au unamwacha?
Si block. Mimi nikublock kwa nini? Nakuta ni siku nyingine uje.
Na kuacha uendelee kuona.
Eh.
Siku nyingine uje tena.
Mm.
Na akija tena unamrudishia tena.
Kama kawaida nakula kubwa.
Eh, eh.
Eh, asa.
Lakini unahisi hizi fan page pia zina mchango gani katika kusupport kazi zenu nyinyi kama wasanii?
Zina mchango, zina mchango sana pale ambapo unapokuwa na kazi yako.
Mm.
Unajua kuna ni peji ambazo ni zinaangaliwa tu, yani kuna watu lazima wapite waziangalia ni hizo peji. Umeona? Lazima mtu amwangalie sijui Juma Lokole, yani zile peji ambazo mimi hao watu nakuaga nao, kwa hiyo naonaga ni Instagram zao zinakuwa zina nguvu, yani wiki, yani ukiangalia yeye kaangaliwa na watu wangapi, wewe unaweza na ukajing'ata.
Kwa hiyo hizi fan page kwa upande mwingine ukikaa nao sawa fan page wanaku.
Okay, maana yake kwamba Petit, haijalishi una followers wangapi. Haijalishi, si ndio?
Haijalishi, haijalishi.
Kwa hiyo let's say Juma Lokole anaweza kawa watu wanapita kwenye page yake hata ambao hawamfollow, alafu anaweza watu wakawa wanakaa wengi kushinda hata mtu mwenye followers wengi.
Hey. Sasa Juma Lokole yuko ni private labda naweza kusema.
Mm.
Kwa hiyo kama Juma Lokole yuko ni private, kwa hiyo watu wana tabia ni siku hizo wanakuwa wana akaunti zao nyingine ambazo ni fake za pembeni.
Eh, pekee Rozo. Eh.
Kwa ile ndo anamfollow Juma kwa sababu wana mimi ni fulani, nikimfollow Juma Lokole itakuwaje? Lakini mimi ndo nakwambia hakuna kitu ambacho kinafuatiliwa kama umbea.
Kweli.
Yeah.
Tumetoka kukiongea hapa.
Tumetoka kuongea kweli umbea.
Yaani umbea ni namba moja, na umbea namba moja, na pia sisi Watanzania tunapenda Instagram mpaka laya.
Mpaka
Eti mpaka raha, yaani usipoingia huko uelewe.
Hatuelewi mpaka nida zinakaribia kufunga huko watu wanapambana na umbea.
Watu hawajapata
Hujapata namba, una kazi ya
hujapata namba, hujapata nini, kitambulisho cha NIDA cha taifa ni muhimu sana. Mtanzania wote lazima niwe nacho.
Mm.
Ile ni kama ID yako, umeona? Lakini hadi leo watu hawajafuata, wanasubiri hadi line zifungwe.
anaamini akiwa na Instagram yeye Mtanzania.
Sasa presida wa nchi mwenyewe kaenda kaweka, wewe usiweke nani?
Kazi utaipata.
Hatari hatari.
Okay, so let's say una hizi fan page, si ndio? Mtu ameamua kufungua tu fan page ya Petit, anataka kusupport, au amefungua page ya msanii wako anataka kumsupport. Ni lazima wewe uwe na mahusiano na yule mtu aliyefungua fan page, kwa sababu wale watu waga wanapenda kuwa karibu. Sasa kwa sababu mimi nina fan page yako, mimi na wewe inabidi tuwe karibu, labda at least hata namba yangu uwe nayo tuchat, yani ile kuwa karibu.
Ni wewe una like, una comment.
Kuna umuhimu wa kuwa karibu na wale watu wenye fan page.
Mi sioni ni umuhimu, yani kwa sababu wao sio wamefungua ni kwa ajili ya kusapoti, ina maana unakipenda kitu ambacho nakifanya. Umeona? Na nisioni ni umuhimu kuna ni ukaribu sana, kwa sababu ni mtu mwingine unakuwa umjui, unakutana naye Instagram tu, umeona?
Ndio.
Huwezi kumkaribisha kwenye maisha yako vile karibu sana, uwe naye close na nini, vitu vyako ni avijue. Huyo huyo ni baadaye anaweza akakuchenchia akawa adui yako, unajua?
True, true, true.
Ndo hata kulike tu jamani. Ndo hata kwenda tu kulike kwenye kaposti kazi zako, hata kwenda kulike tu.
Mimi mara nyingi nakuwa na like.
Umpe faraja naye aone.
Mimi nikiona ni picha hata kama ni umenidis napita na like kwa sababu sura yangu umeweka. Kwa nini sasa nisi like sura yangu? Mimi hata Mungu ukinidis napita na like pa pa basi naondoka zangu, umeona? Kwa hiyo ni kulike, mimi nikiona mtu kama amenitag lazima ni like, yani hiyo na like kwa sababu kuna vitu vingine ni usione kwamba wewe ndio watu sio wanakuelewa sana, kwa hiyo ile mambo kuvimba mimi sinaga mitikasi hiyo.
Du. Siku hizi mahusiano yamekuwa kama tuseme kiki sana. Alafu kuna kipindi fulani hivi kama ulikuwa usikiki kidogo hivi ulipoa poa. Juzi kati hapa tumeona umerudiana na Esma. Umerudiana naye kwa ajili ya kwa vile ni wazazi au umerudiana naye ili kidogo tena tusikie Petit karudi, tuanze kukufuatilia huko followers ziwe.
Mimi kwanza nisiishe ni kwa followers kwa sababu ni followers sio maisha yangu. Ila ni watu ambao ni familia yangu tu nyingine ambayo nikikaa, nikiangalia, nikifanya nini vitu kama hivyo, umeona? Na mimi na Esma hatukuanzia yani kama vile mnavyofikiria nyinyi tu tumekurupuka. Ni vitu ambavyo tulikaa tulivyoongea ni muda mrefu sana, ni baina yangu mimi na yeye na vile vile na baadhi ya watu wa familia yake na familia yangu. Na mpaka limetokea ili vurugu vurugu na nini, kuna kitu kikubwa ambacho yani kipo ni ndani yake. Lakini sasa nini nikiongee?
Mfaidishe nani?
Ndio mambo yale yale nayasema. Nikiongea mimi naweza nikamtia ni ubaya labda yule ambaye niliokuwa naye nilioachana naye akaonekana yeye sio, umeona?
Faidisha mbea.
Na wengine pia wanaona kama mimi ndio nimezingua, ni sio. Kwa hiyo mimi nimewaacha wanifikirie vyovyote, kama mimi nimezingua sawa, kama yeye kazingua sawa, lakini ukweli nao mimi mwenyewe najua ni kitu gani, ni sababu gani yani mpaka wanipelekea huko.
Wao wanavyotaka wao.
Lakini nikisema niaweke hapa watu mtamunfollow wote, afu itakuwa sio poa.
Yaweke tu. Na Petit, kuna interview ambayo niliona ya mama watoto wako Esma ambaye alikuwa amesema kwamba yule mtu alipigiwa simu, yule mtu ambaye alikuwa mke wako, hali analia tu muda wote na nini, ameumia sana, yani kwamba yani hali ni mbaya, yani wanakuomba urudi nyumbani.
Yaani umeamua kurudisha majeshi.
Sasa kwa mtu ambaye ulikuwa naye kama mke wako, wewe mwenyewe hujisikii vibaya kwamba mtu anaumia kiasi mpaka hata hali ya nini? Manake na sisi wanawake tukiumia tunaumia.
Sasa ambaye hali halali ni nani?
Ndo aliyekuwa mke wako sasa. Wewe si usharudisha majeshi kwengine?
Sasa hivyo hilo ni swala kweli mnasema hivyo, kwa sababu ni marafiki zangu hapo wanamfariji. Kwa hiyo hatuna haja ya kulizungumzia kiundani zaidi. Mimi nishatoa nijibu, yani kwamba ni swala la yeye kwamba ni kulia, sijui hali, sijui nini, yeye yuko sawa kabisa. Ndio maana nimekwambia mimi marafiki zangu wapo wanamfariji.
Marafiki zako wanamfariji.
Peti.
Peti,
Oa basi tu
Bwana
utani hivi mimi
wake wawili Peti
tufungue
mtu wangu
tujue moja.
tuelewe.
nampenda ameniumiza mimi, eti ni rafiki yake ndo hajanifariji. Mimi nataka uje
Kivipi?
Mimi namtaka rafiki yake wakati
unifariji, mimi namtaka rafiki
Sasa
ndio tulikuwa mimi na wewe.
yake.
nyinyi mnanishawishi mimi niongea ni vitu ambavyo sitaki yani kuviongea.
Ndo so usiviongee
Basi Peti usiongee.
Si umeelewa?
vyote vile vinavyowezekana ku.
Mimi nataka wewe unifariji.
Ehe.
Yaani nikikuona wewe ndo napona.
Mimi nikikwambia ni kwamba ni mara, unajua sisi ndio kitu kimoja. Unaweza ukawa na marafiki wengine wakawa ni marafiki kwako na wengine wakawa ni washikaji tu. Yaani rafiki na washikaji vitu viwili tofauti.
Ndio.
Mshikaji ni mtu ambaye unakuwa naye, rafiki yani ni swala lako lake, lake lako.
Ndio.
Umeona? Sasa mimi kusema nyinyi hamwezi nikujua mimi sababu gani unifanya mimi mpaka nitoke pale. Umeona? Mimi mara nyingi nakuaga sana ni mtu wa kusafiri. Nasafiri sana. Umeona? Kwa hiyo kuna kipindi nilikuwa ni safari, kuna tukio ambalo lilitokea ambalo halikuwa zuri. Umeona? Kwa hiyo mimi siwezi hilo tukio nikaliweka wazi hapa nikamtia mtu ubaya.
No, okay.
Mimi napenda watu wajue kwamba mimi niko na mama watoto wangu, nimerudiana naye, tunaendeleza na familia
Kweli.
Esma.
yetu, na yeye mimi nimemwacha aendelee na maisha yake.
Amani amani.
Haya,
Kwamba sina tatizo naye wala ni ugomvi naye.
sawa, tutarudi kuja kuongea rooftop baada ya mapumziko haya.